Mpendwa mzazi au mlezi, kuna vitu ambavyo unapaswa kuvifanya ili uweze kutoa usimamizi wa elimu ya mtoto katika sehemu hizi tatu ambazo tumekwisha elezana. Sehemu ambayo ni nyumbani, shuleni na kwenye jamii. Sasa leo nitashare na wewe vitu vichache ambavyo binafsi naona ni vikubwa na vya msingi kuanza navyo ili uweze kutoa usimamizi ambao umekamilika. Naitwa Justine Kakoko, karibu sana ndani ya Success Path. Leo nitashare na wewe vitu vichache ambavyo binafsi naona ni vikubwa na vya msingi kuanza navyo ili uweze kutoa usimamizi ambao umekamilika. Tuangalie kipengele cha kwanza ambacho ni jinsi gani mzazi au mlezi unaweza kujenga imani ya mtoto juu ya elimu katika vipengele hivi vyote vitatu. Kuna vitu vingi sana ambavyo watoto wanaviamini bila kusukumwa na mtu yoyote, kwa sababu wameshajenga imani kutokana na vitu walivyosikia, kutokana na vitu walivyoona. Sasa elimu imekuwa inasumbua sana kwa kizazi cha leo kuamini kwamba kuna kitu chochote kwenye elimu, kwa sababu walimu wengi huko mashuleni hawana vitu ambavyo vinawavutia watoto na wanawaambia kwamba elimu ni muhimu. Kaka na dada, wajomba, baba na mama wamesoma, lakini elimu haionekani kwamba ni kitu chenye muhimu, kitu chenye msingi tena. Sasa tunafanyeje ili kujenga imani ya watoto kwamba elimu ni kitu cha thamani, elimu ni kitu ambacho kinaweza kuwajengea misingi bora katika siku za mbeleni zinazokuja? Cha kwanza, watoto wanajenga imani kwa kusikia. Wazazi au walezi, tujitahidi kuzungumza vitu ambavyo vitajenga imani ya watoto. Sawa, elimu ina changamoto, lakini tunavyoendelea kupambana kuwapatia elimu watoto, lazima tuzungumze vitu ambavyo vinawatia nguvu, tuzungumze vitu ambavyo vinawapa matumaini juu ya kesho na si kuwakatisha tu tamaa. Ni lazima tuzungumze mambo mazuri ambayo yataipa elimu nguvu, yataipa elimu mvuto, kwamba mtoto aanze kuona okay, elimu ni kitu cha thamani ambacho mimi pia nitatamani kukipata. Kuna hadithi nyingi sana za watu waliofanikiwa kwa kupitia elimu. Kwa sasa nimesikia trend ya vitu ambavyo mimi naweza nikasema ni vya hovyo, kwa sababu watu wanatengeneza justifications ambazo hazina msingi wowote. Kwa mfano, watu wengi wanaanza kusema Steven Jobs ni dropout, kwa maana ya kumaliza hata chuo na ndio mgunduzi wa Apple. Utasikia habari za Bill Gates kuwa ni dropout na ni tajiri wa dunia, lakini wao waliacha shule, hawakuacha elimu. Historia kama ya Bill Gates au ya Steven Jobs. Steven Jobs aliacha chuo, lakini alikuwa anahudhuria vipindi vyote vya madarasa mbalimbali ndani ya chuo na alijifunza misingi mbalimbali ya sayansi na teknolojia. Sasa ni lazima tujaribu kuua zile hadithi ambazo zinapunguza thamani ya elimu na tuweze kutangaza hadithi nzuri za mtu kama Elon Musk ambaye amefanikiwa kwa kupitia elimu. Kwa kutaja mafanikio mbalimbali ya watu na kuua hadithi mbalimbali zinazoshusha thamani ya elimu, tunaweza kuwapa au kuwajengea watoto imani. Kipengele cha pili katika kuwajengea watoto imani ni vitu gani tunafanya mbele ya watoto wetu. Naweza nikatumia hadithi yangu. Mimi nyumbani na vitabu zaidi ya 700 ndani, na mara zote mimi nimekuwa ni mtu ambaye nasoma vitabu mbalimbali katika muda wangu wa mapumziko au muda wangu wa kufanya kazi. Sasa vitu kama hivyo vinajenga imani kwa watoto kwamba okay, elimu ni muhimu, kwa sababu mtoto anakuona kila muda unafanya kile ambacho unatamani naye akifanya. Tunasema watoto wengi au watoto wadogo wanajifunza kwa kutizama, kwa kusikia ni mara chache sana. Kwa hiyo wazazi, napendekeza mfanye vitu ambavyo mngependa watoto wavifanye, ambavyo vitakuwa na mchango na manufaa kwenye elimu ya watoto wao. Kwa kipengele hicho cha kwanza, nadhani Utaweza kujua jinsi gani unaweza kujenga imani kwa watoto. Nilivyovitaja sio vyote, unaweza ukajifunza vitu vingine sehemu nyingine. Kipengele cha pili katika kuwajengea wazazi uwezo, wewe kama mzazi kujijengea uwezo wa kusimamia elimu ya mtoto wako, ni jinsi gani unaweza kutengeneza mazingira ya kielimu ya mtoto wako. Mazingira ya kielimu ya mtoto ni mazingira yenye utulivu. Mazingira ya kielimu ya mtoto ni mazingira yenye sapoti. Mazingira ya kielimu ya mtoto ni mazingira yenye vitendea kazi vya elimu kama vile vitabu, kama vile kabati la vitabu, kama vile meza na kiti. Watoto wengi wanashindwa kufanya vizuri kwenye elimu yao wakiwa nyumbani kwa sababu mazingira ya kielimu yanakosekana. Sasa wewe kama mzazi kuhakikisha unafanya nafasi yako, hakikisha unatengeneza mazingira mazuri ya kielimu ili elimu iendelee. Endapo mtoto akitoka shuleni, mtoto akitoka kwenye jamii, pia aweze kuendelea na elimu pindi awapo nyumbani. Kipengele cha tatu ambacho ni muhimu sana na ni kirefu sana, nadhani nitaandaa somo zima siku zijazo, ni jinsi gani wazazi wanatengeneza au wanajenga mahusiano na walimu. Walimu wengi au wazazi wengi na walimu wamekuwa katika mahusiano ya kulaumiana na kupeana taarifa. Lakini binafsi naamini ili mzazi aweze kujenga mahusiano ambayo yatakuwa na mchango kwenye elimu ya mtoto wake, ni lazima iwe zaidi ya kupeana taarifa na lawama tu. Wazazi wengi hutoa lawama kwa walimu endapo walimu wameshindwa katika vitu mbalimbali, au wazazi wakahisi walimu wameshindwa kutimiza majukumu yao. Lakini kitu kikubwa nilichokiona sio kwamba wazazi wanapenda kufanya hivyo, bali ni kutokana na kutojua ni namna gani wanaweza kutengeneza mahusiano ambayo yanaweza kumuinua mtoto. Mahusiano yanayomuinua mtoto kati ya mwalimu na mzazi ni yapi? Mahusiano ambayo yanahusisha pongezi, mahusiano ambayo yanahusisha mrejesho, mahusiano ambayo yanahusisha mategemeo ya mzazi. Mimi nimeshuhudia wazazi ambao wana mategemeo makubwa kwenye elimu ya watoto wao na walimu wakafahamu, mara nyingi sana watoto hufanya vizuri. Sasa wazazi wengi huwa hawapeleki mategemeo yao mbele ya walimu, kitu ambacho kinapelekea mwalimu asitegemee sana, mwalimu asijisukume sana katika kufanya jukumu lake la kumwelimisha mtoto. Kama nilivyosema hapo awali, somo hili ni refu sana la mahusiano ya wazazi na walimu. Nadhani kwa manufaa yenu nitalifundisha kwa ukubwa katika vipindi vijavyo. Kwa kusema hivyo, niseme mzazi au mlezi, vipengele hivi vitatu vya elimu ya mtoto nyumbani, shuleni na mtaani au kwenye jamii ni lazima tuhakikishe tumevisimamia vizuri. Sisi ndio wenye watoto, sisi ndio wenye jukumu la kuhakikisha kokote pale atapokuwa mtoto anapata elimu yenye manufaa kwake kwa ajili ya kesho yake. Tukumbuke urithi wa mtoto wa kwanza ni elimu, urithi wa pili ni kitu chochote ambacho unataka kumrithisha mtoto wako. Asanteni sana, naitwa Justine Kakoko. Karibu sana ndani ya Success Path. Tukutane wiki ijayo.